Watu wengi leo wanatesekea kwenye maisha kwa sababu hawajashika kanuni za maisha, hawajazitambua kanuni za maisha na kuziheshimu kuweka kwenye matendo. Nitaje mfano wa kanuni za maisha, kwa sababu wakati mwingine tukisema hivi mtu anakuwa anapata ugumu kidogo kuelewa sasa hizo kanuni ndio zipi.
Ndiyo.
Ziko nyingi, ziko nyingi, hatuwezi kumaliza. Kwa mfano, kanuni mojawapo ni kanuni ya kupanda na kuvuna. Bahati mbaya sana leo kanisani ukisema kupanda na kuvuna, kitu cha kwanza ambacho watu wanawaza sadaka. Mbegu, tushafundisha sana kanisani kwamba mbegu ni sadaka. Yes, mbegu ni sadaka, lakini sio sadaka peke yake. Kanuni ya kupanda na kuvuna inasema hivi, maisha ya mtu ni matokeo ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Kwa ufupi, yani kwamba matendo ambayo mtu anayafanya ni mbegu ambayo hizo mbegu zitaamua aina ya mavuno ambayo mtu atakuja kuvuna. Mara nyingi sana unapoona una mavuno ambayo hukuyatarajia, nikiongelea mavuno namaanisha matokeo. Ukiona una matokeo ambayo hukuyatarajia, haukuyataka, nenda uangalie yasije yakawa yametokea kwa sababu ya vitu fulani fulani ambavyo ulikuwa ukivifanya. Kwa kama haufurahii mavuno, nenda ubadilishe mbegu ambazo ulikuwa ukizipanda. Mfumo wako wa maisha ni mbegu. Mfumo wako wa maisha unaamua aina ya mavuno ambayo utakuwa ukiyapanda. Kwa mfano, Yesu alisema hivi, ukitaka kitu nenda uwatendee watu wengine. Anasema yale mnayotaka kutendewa watendeeni wengine. Maana yake ni nini? Unapotenda unakuwa umepanda mbegu, na ile mbegu itarudi kwenye maisha yako. So ukiona kinachorudi kwenye maisha yako sio kile unachokitaka, hebu angalia ambacho umekuwa ukiwafanyia watu, kwa sababu kwa kanuni ya Yesu anasema unachopanda ndio ambacho utavuna, unachowafanyia watu ndicho ambacho utafanyiwa. Kama wewe haupati kibali kwa watu, watu wanakukataa, watu hawakupendi, hawashirikiani na wewe, hayo ni mavuno. Isije ikawa ni kwa sababu ulipanda mbegu mbaya kwa watu wengine. Ukute wewe hauwapendi watu, ukute wewe hauhusiani vizuri na watu, haujitoi kwenye masuala ya watu, kwa zile mbegu ambazo unazipanda ambazo zinaamua nini kinakuja kwenye maisha yako. Kwa kuna kanuni ya kupanda, mtu ajue kwamba kila kitu ambacho mtu unakifanya ujue ni mbegu, baadaye utakuja kuvuna. Mtume Paulo alisema tusichoke kutenda mema, tutavuna kwa wakati. Kama anasema tutavuna, manake mema hayo ni mbegu. Kuna umuhimu wa mtu kuangalia matendo ambayo anayafanya, vitu ambavyo anavifanya, ajue kwamba hivyo vitu ni mbegu na baadaye vitamletea matokeo. Na nitumie nafasi hii kuongea na vijana. Vijana, kama tungechukua muda tuende tuongee na wazee, umuulize mzee, kama ungepata neema ya kuwa kijana kama mimi ambavyo nipo leo, vipi maisha yako ungeyaishi kama ulivyoyaishi kipindi kile ulipokuwa kijana, au ungebadilisha? Wazee wengi watakwambia ningebadilisha. Kwa nini? Kwa sababu wamekuja kuona uzeeni vitu ambavyo ni matokeo ya walichokifanya ujanani. Mambo mengi ambayo wazee wetu wanatesekea siku za uzeeni ni matokeo ya mbegu ambazo walizipanda ujanani. Ndoa zinavunjika utu uzimani, familia hazikai vizuri utu uzimani, kwa sababu mzee kuna mistake alizifanya kule siku za ujana wake. So vijana, tusiishi kama watu tusiokuwa na akili. Tujue kwamba mambo tunayofanya leo yatatuletea matokeo baadaye. Kwa mfano wa kwanza wa kanuni ya maisha ni kanuni ya kupanda na kuvuna.